Refresh.
And stepping on refresh leo ya Wasafi TV. Of course it's Thursday and we throw way back mpaka kwa Pingu na Denso. Oh my God, it's been a minute. Hatujasikia ngoma kutoka kwenu. Actually hatujasikia kazi yoyote kutoka kwenu. Mmekuwa kimya sana kwenye games. Sijajua tatizo ni nini. Labda mtuambie kitu gani ambacho kimefanya mpaka mmekuwa kimya sana kwenye game, hatuwasikii.
Kuna likizo tulijipa. Kwanza mimi nilienda kusoma, nilikuwa nasoma. Nilikuwa nimemaliza IFM kwanza, nimefanya Bachelor Social Protection. Nikatoka hapo nikaenda nikafanya Masters Mauritius. Nikatoka hapo nikaenda nikafanya Portugal, masuala ya linguistic. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tulikuwa tunachati mara nyingi na mshikaji wangu, nikamwambia baada ya kumaliza haya masomo I will come back, tutafanya sasa game ambayo nini kinachotakiwa kifanyike. Kwa hiyo hii break ilikuwa ina maana. Wakati huo mshikaji wangu kuna kitu, kuna surprise moja kubwa. Mimi nipo kule tuna connection tunaifanya. Kwa hiyo baada ya hii tutaitoa hiyo surprise, watu watajua kwamba ukimya mwingi ulikuwa na kishindo.
Kwa hiyo ina maana baada ya festival tutegemee kazi kutoka kwenu, right?
Yeah man, yeah man, yeah man, 100%. Yeah.
Mengi tu.
Lakini Wasafi Festival ina lineup ya wasanii wengi, and moja kati ya wasanii ambao tunatarajia kuwa na balaa lao ni pamoja na nyie Pingu na Denso, right? Lakini wasanii wengi ambao wapo kwenye hii lineup, wengi wao asilimia kubwa ni wasanii wa zamani wa kitambo walioanza na huu muziki. Mimi nataka nijue kutoka kwenu, mkiwa kama miongoni mwa wasanii hao, mnaweza mkazungumziaje hili swala?
Chakari ni dhahabu kwa sababu gani unajua? Kuna kitu fulani ambacho mimi nakiona. Ukitaka upande gorofani kwenye ngazi, sawa? Kinachoonekana ni kile kilele. Lakini kilele huwezi kukipanda pasipo ile ngazi, steps zile. Kwa hiyo sasa ngazi ya chini inathaminika sana. Kwa hiyo nyumba imeshikiliwa na msingi. Msingi ukiteteleka nyumba itatoka ufa na itabomoka. Kwa hiyo sasa Wasafi walichokiona ili nyumba iwe imara, wakagundua kwamba ni lazima waufanyie repairing msingi. Kwa hiyo msingi ni sisi.
Ng'ombe ya zeki maini. Vitu vilikuwa ninafanya kipindi kile na sasa hivi mimi sio tofauti. Tofauti tu ni punzi, kubalance mic, kubalance vile, kucheza na mashabiki. Hivyo vitu si tunavyo toka zamani na ndio maana mpaka wakubwa wameona, wametuita. Hivyo vitu vitafanyika na watu watafurahi.
Alright, lakini sasa mbona Queen Darleen anadai kwamba anawadai na anadai kwamba hamkumlipa alivyoshiriki kwenye album yenu way back?
Mimi naona hayuko mbali Darleen, kama atakuwepo hapa Darleen aje kusema mwenyewe anatudai buku jelo Darleen. Sasa hiyo buku jelo Queen Darleen alishiriki kwenye albamu yetu moja hivi. Labda tumuite kidogo kwa mbali. Anatudai sasa, inabidi tu mbele ya kipindi hiki tuahidi kwamba baada ya Wasafi Festival tunataka tulipe deni la Queen Darleen. Kabisa.
Nzuri, nimesema nipo. Ndugu zangu hawa nawadai. Hivi toka mwaka gani ule?
2000.
Mwaka 2000 na wadai. Ilikuwa ni 1500 katika albamu yao nilishiriki. Kipindi hicho hakuna demu yoyote anayefanya muziki, ni mimi. Wakitaka visauti sauti ni mimi, kila kitu ni mimi. Wakaniahidi watanilipa 1500. Sasa kutoka mwaka 2000 1500 tunapiga mahesabu mpaka leo shilingi ngapi? Festival na washusha.
Unasema kama baada ya Wasafi Festival atakulipa hela yako.
Na hivyo wamelipwa vizuri. Mimi ya pale pale, yani kabla hawajamaliziwa, kwa sababu nusu najua tayari washachukua. Ilobaki yao ya kwangu na najua zingine watafanya kazi nzuri, Mungu atawajalia, kwa sababu ni watu wenye vipaji na watu wanaowatamani sana kuwaona na watu wanatamani sana kuona nyimbo zao mpya. Mmekaa tu mnaendekeza ndoa, toeni nyimbo. Oh.
Refresh.